Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club leo wamekabidhiwa hundi ya shilingi milioni 50 kama zawadi au bonus ya kufanikiwa kufika hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa Afrika. Zawadi hiyo imetoka kwa wadhamini wao SportPesa, ambapo kwenye makubaliano yao ni kwamba Simba inavyozidi kufanya vizuri na inakuwa inafikia mafanikio fulani, basi kuna kiwango cha pesa kinatoka kama bonus. Huyu hapa ni CEO wa Simba Barbara Gonzalez akiwa ameambatana na Abbas Tarimba kutokea SportPesa.
Kwenye mikataba yetu sisi na Simba Sports tumeambizana kwamba endapo Simba itakuwa inafuzu katika yale mashindano makubwa, kwa mfano Premier League ya Tanzania, wakiwa mabingwa, kuna zawadi tunawapa. Wakiingia katika mashindano ya Afrika, wakifikia hatua ya robo fainali, fainali na mpaka nusu fainali mpaka fainali, kuna zawadi huwa tunawapa. Hiyo ni mbali na ule mkataba wetu wa kawaida. Nataka niwaambie katika eneo hili tangu tumeanza kusponsor clubs, Simba ndio amekuwa akishinda na kuzipata hizi awards. Pongezeni, niwapongeze sana kwa kuwa tangu tumeingia kwenye mkataba na Simba Sports wamekuwa mabingwa mara tatu mfululizo, na ukipata ubingwa wa Premier League ya Tanzania tunakupa zawadi ya milioni 100. Ina maana tayari Simba katika eneo hilo wamekwisha pata milioni 300 kwa hiyo peke yake. On the other side, kwa upande mwingine, wakicheza kwenye mashindano ya Afrika wakiattain kuingia katika robo finali na kwenda juu, nako kuna zawadi zake. Hii nayo ni mara ya pili Simba Sports wanakwenda kupata 50 million kwa ajili ya jambo hilo tu peke yake. Na hili haliji kwa upendeleo, linakuja through hard work na kazi ya uwanjani. Yaani hiyo ndio hiyo, wamesajili kikosi kizuri, wameingia uwanjani na sote tumeweza kuona nini Simba wameweza kufanya. Hivyo wanastahili, na si ndio maana hatukuchelewesha kabisa award yao hiyo, iwe moto moto, wakati wakifikiria mchezo wao wa mwisho, hata kama walikuwa wametolewa, lakini wameonyesha kwamba wanaweza, na hii itawapa boost kuijenga vizuri sana timu yao kwa ajili ya mwakani. Mimi nilikuwa namwambia Barbara, anajua mimi niko upande fulani, ninyi nyote mnaojua na sijifichi hivyo. Lakini inapokuja kazi, hii ni timu yangu vile vile. Na alikuwa anamwambia kwenye mchezo ule wa Kaizer Chiefs, nilikuwa nimeshanunua jezi. Zayana huyu afisa wangu ananiletea jezi tena, kaleta ya kwanza ikawa ndogo, akaniletea size yangu. Na siku hiyo mimi nilikuwa nivae jezi ya Simba just to support Simba Sports Club kwa hicho anachokifanya. Unfortunately nikawa nimekwama bandarini, kulikuwa na shughuli kidogo huko, lakini that particular day mimi nilikuwa nivae jezi ya Simba kwa mara ya kwanza katika maisha yangu. Na yote hiyo ni kuonyesha recognition. Kiswahili kizuri recognition ni kutambua mchango wa Simba Sports katika maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Na hata kule bungeni niliwahi kusimama na nikawapongeza Simba Sports kwa kazi wanaofanya.
Umetupa faraja pia kuendelea. Unajua mashindano ya kimataifa yanahitaji uwekezaji mkubwa, gharama za usafirishaji, kupambana, kuna mabonus ya wachezaji, sehemu pa kulalia, logistics kwa ujumla. Na pale ambapo SportPesa wanajitolea, wanaona kwamba merit based performance wanahitaji kutoa bonus, inatusaidia kama club kwanza kukava gharama za kimchezo, but ya pili inaona kwamba wanathamani mchango wetu kwenye soko la mpira hapa nchini na ya kimataifa kwa ujumla. Mimi sio mwongeleaji sana, na kikubwa waandishi wa habari, wachezaji pia ujue thamani ya SportPesa. SportPesa wameleta nini kwenye soko la mpira nchini? Kabla ya SportPesa hatukuwa na main sponsor.
Thank you very much.
Haijawahi kutokea. Na hadi leo hamna competition kwenye soko la mpira. Ukiangalia uhalisia main sponsor haipo. SportPesa wana mchango mkubwa kuboresha thamani ya vilabu. Leo hii kampuni yote wakija Simba au kienda Upande wa pili, wakienda Ihefu, wakienda Mwadui au club zozote, wanaangalia contract kubwa kwenye main sponsor ni nani? Ni SportPesa. Thamani ya mchango wao ikoje na wanaleta nini? Mara nyingi tunaangalia tu mchango wao kifedha, but mimi kama mtendaji naangalia walitusaidia vipi mpaka tumefika hapa. Angalia mechi ya Sevilla. Watu wa media na social media wako humu ndani, wakina Rabi Chiko wamefanya capacity building kubwa, kuwapa templates, kuwaboresha, kuwafundisha, partnership na kuongea na Everton, kuongea na Arsenal na teams mbalimbali.
Sana sana.
Watu wengi hawezi kuangalia ukubwa na uzito wa brand ya SportPesa na vipi ambavyo wametusaidia kama club. Mwaka 2 uliopita nilifanya ziara pamoja na mwenyekiti wa bodi kwenda Ulaya na SportPesa walifacilitate. Tunajenga mahusiano, na bila SportPesa leo tusingekuwa na rekodi ya kihistoria kucheza na Sevilla.